Kila mtu ana original yake, na ukimtoa mtu kwenye original yake ukamweka kwenye kitu ambacho sio chake, hata siku moja hawezi kufanya vizuri.
Ah. Eh. Eh. Kabisa.
Wewe hata iweje hauwezi ukawa kama Joka.
Mm.
Mimi hata iweje siwezi kuwa kama Keito, kwa sababu yule ana original yake na mimi nina original yangu.
Eh. Ndio.
Wewe una original wako, Joka ana original yake.
Kwanza kwa nini mzee tumekuja kuzurura huku mabondeni kabisa wakati umeniambia tuna maongezi muhimu? Nashangaa tu tunashusha milima, tunapandisha.
Unajua huku ni sehemu kwanza imetulia, hata tukiongea tunaweza tukaelewana, lakini pia hata kitu nilichokuitia kipo huku.
Huku eh? Mm. Kipo huku.
Ehe, kwa sababu ni sehemu ambayo naamini kabisa unaweza ukakaa ukatuliza akili yako vizuri ukafanya kwa uweledi zaidi, kwa sababu ni asili yako, yaani ni asili yako.
Mm.
Yaani hata jinsi nilivyokuja nilivyokuchunguza, nimegundua kabisa kwamba wewe asili yako ni huku.
Mm. Mm. Ah.
Ehe, kwa sababu biashara nyingi umejaribu kufanya.
Mm. Mm.
Ehe, umepewa biashara nyingi, umejaribu duka kuuza duka lika aliingizi chochote, sawa eh?
Mm.
Biashara zingine, lakini ukawa haufanyi vile inavyotakiwa.
Ah, mimi labda nikwambie kitu kimoja blaza.
Mm,
Ujue katika familia we kidogo muelewe.
ndio.
Mimi sio kama eti labda nilikuwa nafanya. Ujue watu huwaga wananilaumu tu. Mimi wananilaumu.
Mm,
Sasa kama vise mimi ananiweka kwenye lile duka, rafiki yangu duka ndo kwanza linaanza.
mm, mm.
Mimi kweli ndo nitakaa chini niwaite wateja? Eh? Biashara kama haingizi ni haingizi tu. Umeona?
Hapana, yaani swala ni hivi, unaona biashara kama ya duka, biashara ya duka haihitaji upige kelele umwambie mtu duka liko hapa limefunguliwa hapa, sio hivyo.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Biashara ya duka ni kwamba yenye ukishalifungua, kwa sababu duka linakaa barabarani, frames zinakaa barabarani.
Ndio.
Kwa hiyo ukifungua tu pale wateja watakuja wenyewe, kwamba sio wewe unatakiwa uite wateja au upige debe kama daladala. Hapana. Kama ungekuwa unauza nguo sawa, lakini unauza vitu vya kula ambao mtu lazima ale, kwamba mchele lazima mtu aje kununua, unga lazima mtu aje kununua, pipi mtoto lazima ale.
Mm. Sawa, mimi nilikuwa nauza. Sasa yeye analalamika eti hela haioni. Sasa hela uioni vipi?
Ah, na issue ambayo alikuwa anazungumzia yule na aliyekuwa anazungumzia yule sio issue mbaya, kwa sababu si anaona ulivyopewa duka na mpaka kufikia lilipofikia, unaona kabisa kwamba anachokisema kweli.
Sisi ndo lawama hizo. Mm. Mm.
Kama ilikuwa duka la thamani ya duka zima labda milioni 2, alafu sasa hivi unaweza kukuta unapiga vitu thamani ya duka limekuwa 700,000, unataka kuniambia linaingiza linatoa?
Ah, we bana acha kuwasapoti. Na ile misho ulionitafutia wewe, mimi sio kama eti labda nilikuwa mgaigai. Ah ah. Ujue kazi ya sheli, kazi ya sheli ni kazi za wanawake. Mimi mpaka blaza unaniambia nenda sheli, mimi nilijua sheli labda naenda kukaa ndani mule kwenye viofisi naandika andika. Wewe rafiki yangu muda wote nisimame tena kazi ya kwa nanili watu mafuta tu. Sasa si mambo ya mademu. We sema sheli ngapi umeenda unakuta wahudumu mademu. Si sheli kibao. Afu mimi nikae pale wanangu wananicheka, mimi siwezi nikafanya kazi hizo bwana.
Sikia, kwanza hamna kazi ya kike sawa. Kazi ya kike labda kupika, tena hata kupika kwenye sio kazi ya kike, kwa sababu mahotelini huko watu wanapika wanaume, kwenye mashule wanapika wanaume.
Mm.
Kwa hiyo kusema hii kazi ya mwanamke, kazi ya mwanamke mimi sijajua ni kazi ipi.
Kazi ya sheli.
Sawa. Kazi ya sheli wanafanya wanaume, tena wanaume majemedali wanafanya ile kazi, tena watu wazima, wewe mdogo, na wanafanya na wanatafuta maisha na wanalisha familia zao.
Mm. Mm.
Kuna watu wamejenga, kuna watu wanaendesha magari kwa sababu ya sheli. Mimi kuna rafiki yangu mmoja anamiliki gari, anafanya kazi sheli. Sheli wanalipa vizuri, lakini sema wewe kwa sababu ile sio kitu chako.
Ah.
Yaani kiufupi wewe sio mfanya biashara. Yaani wewe damu yako sio ya biashara. Unajua ukimlazimisha mtu awe mcheza mpira wakati hana kipajiko hawezi kucheza mpira.
Mm.
Ukimlazimisha mtu awe labda tuseme daktari wakati hana elimu hiyo au hana kipajiko cha kuwa daktari hawezi kuwa daktari.
Eh,
Kila kitu ni wito. Yaani kuna mtu amezaliwa kuwa mwalimu, kuna mtu amezaliwa kuwa daktari, kuna mtu amezaliwa kuwa askari, kuna mtu yaani kila mtu amezaliwa hivyo kuwa kiongozi.
mimi alinishinda bwana, mimi siwezi kuwa nafanya kazi za ajabu ajabu. Ila ndo hivyo, tuzidi kupambana.
Yes, na ndio maana mimi nikaona mimi hapa ndio maana nikawa niko pamoja na wewe.
Mm. Mm.
Kutokana na wewe kazi za ajabu ajabu hupendi. Na mimi nikasema yes, huyu ni mdogo wangu, hatakiwi kufanya vitu ambavyo havipo na hutakiwi kufanya kitu ambacho hakipo kwenye damu yako.
Kabisa kabisa. E, nifanye kitu ambacho kipo straight.
Kitu ambacho kipo kwenye damu yako lazima ukifanye vizuri.
Mm. We mimi unanielewa, wanafamilia tu ndio wanashindwa kunielewa mimi, wana kazi ya kubwata wananiona mimi mzembe. Mzembe vipi? Afu mimi sitaki kufanya kazi kwa watu.
Mimi nataka nijiajiri.
Safi.
Mimi ndo maana naambia nipeni mtaji.
Safi. Safi kabisa. Sasa kitu cha kufanya ni kwamba nimekuleta huku kwa sababu nikajua kabisa wewe ukiajiriwa hauwezi kuchapa kazi kwa moyo.
Wewe mtu ku
Wewe inatakiwa upate kitu chako ukiendeshe kwa akili yako timamu na kwa jinsi ambavyo unavyokujua, kwa vile ambavyo hupendi kutawaliwa, unapenda kujiendesha mwenyewe, basi naamini ndani ya muda mfupi kwa hii kitu ambacho unaenda kupata sasa safari hii, basi unaenda kubadilisha maisha.
Mimi nikijiajiri mbona atafurahi kwa sababu faida hasara zote nakula mwenyewe.
Sawa. Unaona hili eneo hili kuanzia kule, sawa, kule kuna kuchoma moto pale, nilimwambia mtu achome moto.
Ndio swala la kusema nampa mtu nini? Kule kote kule. Pale
Kulikuwa kuna nani matakataka hapa, nikamwambia toa weka pale, choma moto. Na kule kote kalimalima hapa. Sawa? Utaanza kwanza na hapa.
Hapo.
Hii bustani ni ya kwako. Ila sasa nimejaribu kutengeneza mazingira na kule, kwa sababu hata kama ukitaka kuongeza nani, ukitaka kuongeza kitu kingine, kwamba hapa nimekuwekea tu tembele, lakini kama utaweza kuongeza mchicha, basi space ile kule. Kama utataka kuongeza na kisamvu, basi space hii hapa. Ukitaka kuongeza na miogo, space hii hapa. Ukitaka kuongeza na majani ya kunde hapa, unaweza ukafanya kitu chako. Lakini ukitaka mahindi, sio lazima ufanye mahindi ya biashara. Unaweza kufanya mahindi ya kwa niaba ya kula, au mahindi kwa niaba kama hata kama unafanya biashara, basi kwa sababu unajua sasa hivi mambo yamebadilika. Shimo moja lile la mahindi, ukichimba hivi shimo lile moja ukatupia mbegu, inaota mahindi mihindi mitatu, yani miche mitatu inazaa mahindi mawili mawili. Kwenye shimo moja ikitoa miche mitatu ya mahindi ikazaa mahindi mawili mawili, kila mche mmoja sawa sawa na mahindi sita. Kwenye mashimo 20 unapata miche mingapi?
Yaani mimi unataka kusema yani mimi unanipa shamba, si ndio au?
Si nakupa bustani kwa sababu ni dogo, ila ni bustani ambayo ukilima kwa uweledi unaweza ukapata kitu kikubwa. Na wewe kwa sababu hutaki kujiajiri, hutaki kuajiriwa, unataka kujiajiri, nikasema yes, bora kwanza uanze kuchapa kazi ya kilimo, kwa sababu biashara huwezi. Ukifanya kilimo naamini utafanya kitu kizuri sana, kwa sababu wewe ni tena nilikuwa tu
Ndio cha mboga mboga hii.
alafu wewe umesoma Sokoine University pale Morogoro, kwa hiyo unajua vizuri sana masuala ya kilimo. Kwa hiyo inatakiwa uhakikishe.
Wewe blaza, mimi niwe muuza tembele, si ndio?
No, na sio tembele tu.
Nichume na niuze.
Yaani inatakiwa uongeze hapa ili nijue akili yako kubwa kiasi gani, hata baadaye ninapokusaidia kuhusu mbolea. Najua kabisa namsaidia mtu ambaye nilimkabidhi tembele akaja akalima hadi vitunguu. Ushaona kwamba umeglow. Umeglow. Nimekukabidhi tembele, kesho kesho kutwa nimekuja kukuta mchicha. Kwa hiyo naona akili yako inavyozidi kupambanua kilimo. Kwa hiyo
Yaani mimi ninavyokuambia kujiajiri nikategemea wewe unanipa mimi, unanipa mahela niende kuwa hata vunja bei huko. Wewe unakuja kunipa mimi matembele. Kweli mimi nikae na matembele? Kwa hiyo mimi niwe jei muuza mboga. Wewe sikunitukanisha huko. Mimi niuze mboga kweli? Mimi nichume tembele. Kabisa mimi nichume tembele. Mimi mtoto wa kiume nikae na chuma tembele. Blaza, kweli unanifikiria mimi hivi?
mali iko shambani. Je, mali iko shambani. Sasa duka umeshindwa. Sheli sijui huko kufanya biashara umeshindwa. Sijui nini umeshindwa. Wewe sasa hebu nisema wewe hapa kitu gani ambacho unaweza ukafanya? Kwa sababu kama biashara zote umeshinda na vitu ambavyo walikuwa watu wanakutengeneza.
Nipeni hela. Mimi mnashindwa kunipa hela, mnanipa
Sasa tukupe hela ulivyopewa lile duka ulisimamie, maana yake pale ukiingiza hela baadaye duka lile liwe la kwako. Si ndio ungepata hela hivyo au ulikuwa unataka mtu achukue hela yake?
Mi bwana kuwa jei muuza mboga sipendi. Huko kunitukanisha. Mimi siwezi nikachuma tembele, mimi mtoto wa kiume ujue.
Wewe cha kufanya hakikisha tembele inakaa vizuri. Kesho nikija, kesho kutwa nikiona umetengeneza sehemu nyingine ukalima mchicha, basi nazidi kupata moyo, na kama utahitaji mbolea basi mimi niko tayari kununua mbolea. Tena sio nikupe hela, na kuletea mbolea hapa. Utafanya kama unahitaji mpira wa kumwagilia maji na kuletea. Hivyo.
Ndio msaada wako wa mwisho.
Msaada mwisho, kwa nini unachukulia kitu kidogo hiki? Mali iko shambani. Chapa kazi hapa, baadaye unakuja unakuwa mtu mkubwa. Kilimo ni kiinua mgongo.
Si matusi ya rafiki yangu, mimi nachuma tembele.